Today, I want to share about the warnings that is given in the Bible.
Leo ningependa kushiriki kuhusu yale tahadhari ambazo zinapeanwa katika Biblia, na mwisho wake
And then at the end of the day, you will weigh and see where you are.
utapima na uone uko wapi.
So when you read a dictionary, a meaning of the word warning
Kwa hivyo ukisoma kamusi, maana ya ile onyo ama tahadhari
is a statement or signal
ni ile swala ama ile onyo,
that alerts someone
ni ile alama ambayo inamuonya mtu
to a possible danger,
kwa sababu ya hatari ambayo inawezekana kutokea, shida
problem, or adverse situation,
ama hali ambayo ni nyeti ama mbaya zaidi,
encouraging caution
ikihimiza ile kuchukua tahadhari ama kuchukua matendo ambayo ni ya kujukumika ama ya kuchukua tahadhari.
or careful action. I read again.
Nasoma mara tena,
It is a statement or signal
ni kauli ama onyo
that alerts someone to a possible danger,
ambayo inamuonyesha mtu kuhusu ile hatari inayokuja,
problem, or adverse situation,
shida ama hatari ama hali mbaya zaidi,
encouraging caution
ikiweza kuhimiza kuchukua tahadhari ama kuchukua matendo ambayo inaonyesha kwamba umechukua tahadhari.
or careful action. Even as we are going to start with the book of Proverbs chapter 29.
Hata tunapoenda na kitabu cha Methali 29,
You know, in the world,
unajua katika ulimwengu
there are places that are called protected areas.
kuna mahali ambapo yanaitwa mahali iliyolindwa,
And they write a warning.
na wanaandika tahadhari.
Maybe you're not allowed to take photos there.
Kama hujaruhusiwa kupiga picha mahali pale,
You're not allowed to hang around there.
haujaruhusiwa kuzurura zurura pale,
You are warned in advance.
unaonywa kabla,
So that if you do the contrary,
ili kwamba ukifanya kinyume
you will find yourself in trouble
utajipata katika shida na utajilaumu mwenyewe.
and you will blame yourself. The book of Proverbs 29 verse 1,
Methali 29 mstari wa kwanza, Biblia inasema
the Bible says, a man who remains stiff-necked after many rebukes
mtu anayeendelea kuwa na shingo ngumu baada ya maonyo mengi
will suddenly be destroyed without remedy.
ataangamia ghafla wala hapati dawa.
I want us to join with two other books.
Ningependa tuungamanishe na maandiko mawili zaidi.
The book of Acts chapter 7
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7
from verses 51.
kuanzia mstari wa 51.
Are we there?
Je, tuko pale?
The book of Acts chapter 7
Matendo ya Mitume sura ya 7
verses 51.
mstari wa 51.
The Bible says,
Biblia inasema,
you stiff-necked people with uncircumcised hearts and ears,
enyi watu wenye shingo ngumu msiotahiriwa mioyo wala masikio,
you are like your fathers.
daima hamchui ninyi ni kama baba zenyu,
You always resist the Holy Spirit.
daima hamchui, hamwachi kumpinga Roho Mtakatifu.
Was there ever a prophet your fathers did not persecute?
Je, kuna nabii gani ambaye baba zenu hawakumtesa?
They even killed those who predicted the coming of the righteous one.
Waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki.
And you read on and on,
Na utasoma na kusoma zaidi,
you will see they are stoning Stephen, the servant of God.
utaona kwamba wanampiga mawe Stefano mtumishi wa Mungu.
Those who are empty, they didn't have the Holy Spirit.
Wale waliokuwa tupu hawakuwa na Roho Mtakatifu,
They are stoning the one with the full of the Holy Spirit.
wanampiga mawe yule ambaye amejawa na Roho Mtakatifu.
And when Stephen looked up,
Na yule Stefano akaangalia juu akamwona Bwana.
he saw the Lord. Let us read the book of Exodus 32, then I can combine them. Exodus 32.
Wacha nisome Kutoka 32 ili niweze kuungamanisha.
Are we in the book of Exodus 32?
Je, tuko katika kitabu cha Kutoka 32?
We'll skip. Okay, let's read verse 7.
Tusome mstari wa 7.
The Bible says, then the Lord said to Moses,
Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Mose,
go down because your people whom you brought up out of Egypt have become corrupt.
shuka, kwa sababu watu wako uliowatoa Misri wamepotoka.
They have been quick to turn away from what I commanded them
Wamekuwa wepesi kugeuka na kuacha niliowaamuru,
and have made themselves an idol,
na wamejitengenezea sanamu.
cast in the shape of a calf.
Wamejitengenezea sanamu ya kuyeyusha yenye umbo la ndama.
They have bowed down to it and sacrificed to it and have said,
Wameisujudia na kuitolea dhabihu nao na kusema.
Hallelujah.
Haleluya.
I have seen these people, the Lord said, verse 9,
Mstari wa 9, Bwana akamwambia Mose, nimeona watu hawa
they are stiff-necked people.
nao ni watu wenye shingo ngumu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible speaks about a people
Kwa hivyo Biblia inanena kuhusu watu
who are in Egypt in slavery,
ambao walikuwa Misri katika umateka,
and then the Lord rescued them through his servant, the prophet of the Lord,
na kisha Bwana akaokoa kupitia mtumishi wake nabii wa Mungu, na akawaleta katika usalama.
and he brought them to safety. But while in safety,
Lakini wakiwa katika usalama wamerudia katika ile ufisadi,
they have gone back to corruption. They have gone back to their ways.
wamerudia zile njia zao.
And the Bible says, after many rebukes,
Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kukemewa kwingi hakuna dawa tena.
there is no remedy. What awaits you
Kila ambacho kinakusubiri ni hukumu ya Bwana.
is the judgment of the Lord. We are going to see from the scriptures where people misbehave before the Lord
Tunaenda kuona katika maandiko mahali ambapo watu hawakujiendeleza vyema mbele za Bwana, naye Bwana akawahukumu.
and the Lord judged them. Why are we sharing about the warnings in the Bible?
Mbona tunashiriki kuhusu zile tahadhari za Bwana katika Biblia?
At times, we come before the Lord very casually.
Wakati mwingine tunakuja mbele za Bwana kikawaida bila kujali.
You can fight and throw words outside there.
Mnaweza pigana kutumana maneno pale nje, na kisha unakuja mbele za Bwana
And then you come before the Lord to offer a sacrifice.
kutoa dhabihu.
And then you look at the Bible.
Na unapotazama Biblia,
Giving a sacrifice before the Lord
kutoa dhabihu mbele za Bwana ilikuwa jambo la kumaanisha sana.
was a very serious matter. In the Bible, the high priest used to appear before the Lord,
Katika Biblia, yule kuhani mkuu alikuwa anajitokeza mbele za Bwana,
and they will tie their foot
na wangefunga miguu yao na ile kengele,
with a bell, so that if they appear before the Lord
ili kwamba wanapojitokeza mbele za Bwana wakiwa katika dhambi watapigwa na wafe.
while in sin, they will be struck dead. You remember the mega prophet saying
Unakumbuka manabii wakuu zaidi wa Bwana wakisema ya kwamba amewaona watu wakikuja kanisani katika nyumba ya Bwana na wanagongwa na Bwana.
that he has seen people coming to church, to the house of the Lord, and they are hit by the Lord. You have also heard the mega prophet say
Na pia umesikia manabii wa Bwana wakisema
he saw himself surrounded with so many tumors.
ya kwamba aliona amezingirwa na ile uvimbe mingi.
I don't know why we are sharing this.
Sijui kwa nini tutashiriki haya.
Overseer who was here in the Bible study,
Mwangalizi aliyekuwa hapa katika ile kudurusu Biblia alisoma kitabu cha mambo ya Walawi, na katika mstari wa 4 pale anasema
he read the book of Leviticus. And in verse 4 there he says, do not bring their ways to the church.
ya kwamba msilete njia zao ndani ya kanisa.
Could it be we have brought the ways of the world to the church?
Je, yawezekana kwamba tumeleta zile matendo ya duniani katika kanisa?
This is a question that you should ask yourself.
Hili ni swali ambalo unapaswa kujiuliza mwenyewe.
But the reason why we are sharing this
Lakini sababu ambayo tunashiriki hii
is because we still have an opportunity.
ni kwa sababu bado tuko na wakati.
The door is still open.
Mlango bado uko wazi.
The book of Genesis 7:16
Kitabu cha Mwanzo 7:16
and even Matthew 25:1 to 13
hata Mathayo 25:1 hadi 13 inanena kuhusu
speaks over time when the door will be shut.
wakati ambapo mlango utafungwa.
Even as I share this, I also reflect on my life.
Hata ninaposhiriki hii pia nami nachunguza maisha yangu.
I'm not complete before the Lord.
Mimi sijakamilika mbele za Bwana,
But every time I remember the goodness of the Lord,
lakini kila wakati ninapokumbuka wema wa Mungu
I weep and ask God to remember me.
ninaomboleza na kumuuliza Bwana nikumbuke.
So what you should take home after this,
Kwa hivyo kila ambacho napaswa kuchukua nyumbani baada ya hii, labda uko katika dhambi, uko katika dhambi ya uasherati, uko katika ufisadi, wewe itaje
you may be in sin. You are in sexual sin. You are in corruption. Name it. The God of heaven is just gracious.
Mungu wa mbinguni, yeye ni wa rehema.
But as you are going to see, even let's read the book of the same same book, verse 32.
Lakini unapoenda kuona, tusome andiko hilo hilo mstari wa 32.
Let's start from verse 30, sorry.
Tuanze mstari wa 30.
The Bible says, the next day Moses said to the people,
Biblia inasema, siku iliyofuata Mose akamwambia watu, mmefanya dhambi kubwa,
you have committed a great sin. But now I'll go to the Lord, perhaps I can make atonement for your sin.
lakini sasa nitapanda juu kwa Bwana, labda nitaweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zenu.
So Moses went back to the Lord and said,
Kwa hivyo Mose akarudi kwa Bwana na kumwambia,
oh, what a great sin these people have committed.
lo, hawa watu wamefanya dhambi kubwa kiasi gani?
They have made themselves gods of gold.
Wamejitengenezea miungu ya dhahabu,
But now please forgive their sin.
lakini sasa nakusihi wasamehe dhambi zao.
But if not, then blot me out of the book you have written.
Lakini kama sivyo, basi nifute kutoka kwenye kitabu ambacho umekiandika.
The Lord replied to Moses, whoever has sinned against me, I'll blot out of my book.
Bwana akamjibu Mose, yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kutoka kwenye kitabu changu.
Then go lead the people to the place I spoke of,
Sasa nenda uongoze watu mpaka mahali niliponena kuhusu,
and my angel will go before you.
naye malaika wangu atakutangulia.
I want you to mark this.
Nataka uweze kutia alama hii.
However, when the time comes for me to punish,
Hata hivyo, wakati utakapofika kwa mimi kuwaadhibu,
I will punish them for their sin.
nitawaadhibu kwa ajili ya dhambi yao.
And the Lord struck the people with a plague because of what they did with the calf Aaron had made.
Ndipo Bwana akawapiga watu na ugonjwa kwa tauni kwa sababu ya yale walioyafanya kwa ndama yule ambaye alitengenezwa na Aruni.
Hallelujah.
Haleluya.
So Moses had gone up the mountain,
Kwa hivyo Musa alikuwa amepanda mlimani, lakini alipokuwa pale alichukua muda mrefu, na aliporejea, hata alipokuwa pale juu,
but while he was there, it took long. And when he came back, or even as he was up there, people decided to have a meeting.
watu waliamua kuwa na mkutano,
And they say they are going to make a calf, an idol.
na wakaamua kwamba kutengeneza sanamu.
And this really angered the Lord.
Na hii kwa hakika ilimkasirisha Bwana.
They were in slavery.
Walikuwa katika umateka.
All of us were in different slavery.
Kila mmoja wetu tulikuwa katika umateka wa aina mbalimbali, na Bwana akatuokoa.
And the Lord saved you. Maybe you are a prostitute.
Labda wewe ni kahaba, labda wewe ni mwizi,
Maybe you are a thief. Maybe you are whoever, you know what you are doing.
wewe unajua kile ambacho ulikuwa unafanya, lakini vile unaenda kuona, Biblia inasema
But as you are going to see, the Bible says, nothing impure will enter heaven.
hakuna chochote kichafu kitakachoingia mbinguni.
So be it a big sin or a small sin,
Kwa hivyo iwe ni dhambi kubwa ama ndogo,
all of them are called sin.
yote yanaitwa dhambi.
And by the grace of God, the Lord saved us.
Na kwa neema ya Mungu Bwana akatuokoa, akatuleta kanisani.
He brought us to church. And you see, there's a prophet then
Na basi unaona kuna nabii wakati huo ambaye aliitwa Musa.
who was called Moses. And then now we are seeing we have a prophet, the end time prophets, the mega prophets of the Lord.
Na sasa mnatazama tuko na nabii mkuu, nabii wa nyakati za mwisho wa Bwana.
And then he's saying, these people have sinned against me.
Na anasema kwamba watu hawa wametenda dhambi dhidi yangu.
And you see Moses going before the Lord,
Na unaona Musa kwenda mbele za Mungu na anamsihi Mungu ya kwamba tafadhali wahurumie, tafadhali wasamehe.
and he's pleading with the Lord that please have mercy. Please forgive them. If you don't forgive them, blot out my name from the book.
Ikiwa hautawasamehe basi vuta jina langu kutoka katika kitabu.
You see, the Lord listened to Moses because of the close relationship they had.
Na kwa hivyo unasikia Bwana anamsikiza Musa kwa sababu ya ile uhusiano wa karibu waliokuwa nayo.
The tight relationship they had.
Ile uhusiano wa karibu waliokuwa nayo.
But he's saying, however, a time will come when I will judge sin.
Lakini anasema hata hivyo wakati utafika, wakati ambapo nitahukumu dhambi.
When you listen to that, what comes to your mind?
Je, unaposikia hayo nini ambacho kinakuja katika akili yako?
Hallelujah.
Haleluya.
I have seen people whom I know.
Nimewaona watu ambao ninawajua,
And when you see what happened to them,
na unapoona kile ambacho kinawatukia
you see the hand of God.
unaona mkono wa Mungu na ni ile kali.
And it is nasty. You know, when the Lord judges,
Unajua wakati Mungu anahukumu, watu wengine watajifunza kutoka kwayo.
others will learn. So the reason we are sharing this
Kwa hivyo sababu ambayo najifundisha haya
is that you may repent now and now
ili kwamba uweze kutubu sasa na sasa hivi na ugeuke kutoka kwa dhambi.
and turn away from sin. Otherwise, if you don't do that,
La sivyo usipofanya vile utahukumiwa, na watu watasema
you will be judged. And people will say, I don't want to be like so and so.
mimi sitaki kuwa kama fulani wa fulani.
The book of Matthew chapter 21 to 23.
Kitabu cha Mathayo 21,
Saba, 21, please.
Mathayo 7:21.
When you read that scripture, it's a prophecy, there's a scaring prophecy.
Unaposoma andiko hilo ni unabii na ni unabii wa kutisha sana.
Are we there?
Je, tuko pale?
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Verse 21.
Mstari wa 21.
The Bible says, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven.
Biblia inasema Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
but only he who does the will of my Father who is in heaven.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons and perform many miracles?
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa mapepo wachafu na kufanya miujiza mingi?
Then I will tell them plainly, I never knew you, away from me, you evildoers.
Ndipo nitawaambia wazi wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watendao maovu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read that scripture,
Unajua, unaposoma andiko hilo
it is not talking about a baby Christian.
haineni kuhusu yule Mkristo mchanga wa kitoto.
It is talking of a person who is mature.
Ananena kuhusu mtu ambaye amekomaa,
The person who have driven demons, who has done miracles.
mtu ambaye amekemea mapepo, ambaye ametenda miujiza.
God has used this person in a mighty way.
Unajua Mungu ametumia huyu mtu kwa njia kuu.
Like all of us here in one way or the other.
Kwa namna nyingine, kila mmoja wetu hapa kwa njia fulani ama nyingine,
And those who are following yesterday's service,
na wale waliokuwa wanafuata ibada ya jana usiku,
this scripture was read by the mega prophets of the Lord.
hili andiko lilisomwa na manabii wakuu zaidi wa Bwana.
Then you ask yourself, who are these who might not enter?
Basi unajiuliza, hawa ni akina nani ambao labda hawataingia?
Then you remember what Galatians said.
Na basi nakumbuka kile ambacho Wagalatia wanasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 3, anawaita nyinyi wapumbavu.
In the book of Galatians chapter 3, verse 1 and 3. He called them, you foolish. Then verse 3 he said, you foolish.
Na kisha mstari wa 5 anasema nyinyi wapumbavu.
We are not going to read it. You can just write it down because of time.
Sina kuisoma, utaenda andika tu chini kwa sababu ya muda.
But he's saying, you started so well in the spirit.
Lakini anasema mlianza vyema kabisa katika roho,
But the way you are, or the current situation where you are,
lakini jinsi mnavyojiendeleza ama hali mlio sasa, mko katika kimwili.
you are in the flesh. I don't know, you examine yourself.
Sijui wewe jichunguze mwenyewe.
Are you in the spirit or in the flesh?
Je, uko katika kimwili ama katika roho?
And then you ask yourself, who could this be?
Na kisha ujiulize, huyu anaweza kuwa nani?
Who could this be that they are not going to enter?
Hawa wanaweza kuwa kina nani ya kwamba wataingia?
Could it be they are so familiar with the Lord
Inawezekana kwamba wamezoea Mungu sana,
that we come to church at any time with no good reason?
ya kwamba tunakuja kanisa wakati wowote bila hata sababu yoyote, tuweza fanya mambo.
We can do things. This thing happens almost automatically.
Unajua hii inatendeka, inawezekana ile ghafla tu, wakati ambapo hauombi,
When you don't pray, when you don't stay or dwell before the Lord,
wakati ambapo haudumu ama kukaa mbele za Bwana, utajipata ukifanya vitu.
you will find yourself doing things. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody sang and said,
Unajua mtu aliimba wimbo akasema, akaimba kwa Kiswahili akasema,
he sang in Swahili. He said, Musiwe makanga wa matatu. Have you ever that song?
je, umesikia hiyo wimbo?
He said, Musiwe makanga wa matatu.
You should not be a turn boy of matatu.
Don't be a tout in a vehicle.
Usiwe ule makanga wa matatu.
There's a time I was traveling to some place.
Unajua kuna wakati ambapo nilikuwa nasafiri kwenda mahali fulani,
Then you go to town, you get some matatus that are there.
ama unaenda pale katika mji unapata zile matatu ambazo ziko pale.
Kuna watu wanapiga set.
There are those people who are just calling people to get in.
They are not going anywhere.
They are just sitting there but not going anywhere.
They are just in the vehicle.
Wao wako tu katika gari.
When people come, you see them one by one alighting.
Wakati watu wanakuja, utaona mmoja baada ya mwingine wakishuka.
Could it be you are a tout in the house of the Lord?
Je, yawezekana kwamba wewe ni makanga katika nyumba ya Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
You think about your life. I don't know you.
Wewe jiwaze kuhusu maisha yako. Mimi sikujui.
I know very few people here whom we interact closely.
Najua watu wachache sana mahali hapa ambao tunashirikiana kwa kikaribu, lakini unajijua mwenyewe.
But you know yourself. I think of the third one.
Na wazia kuhusu leo watatu.
Could it be somebody is behaving like a Pharisee?
Je, yawezekana kwamba mtu anajiendeleza kama Mfarisayo,
Then when you are seen by people,
ya kwamba unapoonekana na watu wewe ni mtakatifu?
you are holy. When you are in the church, you are holy.
Wakati uko kanisani wewe ni mtakatifu.
I think the book of Ephesians or Galatians says there
Na wazia kwamba ni kitabu cha Wagalatia ama Waefeso,
that when you do things to please men,
ya kwamba unapofanya vitu kupendeza wanadamu
you are not serving God.
wewe haumtumikii Mungu.
And when you look at the Bible,
Na unaposoma Biblia,
the standards of God are so high.
vile viwango vya Mungu ni za juu zaidi.
I want us to go to another book.
Ningependa tuende katika kitabu kingine.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
At times I'm a bit fast.
Unajua wakati mwingine niko katika ile kasi kabisa.
The book of 2 Kings, please, chapter 4.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura 4.
2 Kings chapter 4.
Wafalme wa Pili sura 4.
If you are there, you say amen.
Kama uko pale sema amina.
I'm waiting for somebody to be there.
Nasubiri mtu afike mahali pale.
We can start from verse 13.
Mstari wa 13.
Elisha said to him, tell her, you have gone to all. Elisha said to him, tell her, you have gone to all this trouble for us.
Elisha akamwambia mtumishi wake, Elisha akamwambia mtumishi wake, mwambie huyo mwanamke, umetaabika sana kwa ajili yetu,
Now, what can be done for you?
sasa utendewe nini?
Can we speak on your behalf to the king or the commander of the army?
Je, tunaweza kuzungumza kwa niaba yako kwa mfalme au kwa jemedari?
She replied, I have a home among my people.
Akajibu, mimi ninaishi kwangu miongoni mwa watu wangu.
What can be done for her?
Kila ambacho kinaweza tendeka kwake.
Elisha asked.
Eliya akamuuliza.
Gehazi said,
Gehazi akasema, mwambie
tell her, she has no son and her husband is old.
yeye hana mume, yeye hana mwana na mume wake ni mzee.
Then Elisha said, call her. So he called her and she stood in the doorway.
Ndipo Elisha akasema, mwite huyo mwanamke. Kwa hiyo akamwita, naye akaja akasimama mlangoni.
About this time next year, Elisha said,
Elisha akamwambia, mwaka ujao wakati kama huu
you will hold a son in your hands, in your arms.
utambeba mwana mikononi mwako.
No, my Lord, she objected.
Yule mama akapinga akasema, la hasha bwana wangu,
Don't mislead your servant, O man of God.
usipoteshe mtumishi wako, e mtu wa Mungu.
Let's jump to verse 32 downwards.
Turukie mstari wa 32 pale chini.
When Elisha reached the house, there was the boy lying dead on his couch.
Elisha alipofika kwenye ile nyumba, mtoto alikuwa amelala juu ya kitanda chake angali amekufa.
He went in, shut the door on the two of them and prayed.
Akaingia ndani, akaifunga mlango na yeye na yule mtoto akamwomba Bwana.
Then he got on the bed and lay upon the boy, mouth to mouth, eyes to eyes, hands to hands.
Kisha akapanda kitandani, akalala juu ya yule mtoto, mdomo wake juu ya mdomo wa huyo mtoto, macho yake juu ya macho ya huyo mtoto, mikono yake juu ya mikono ya huyo mtoto.
But 2 of verse 35, the boy sneezed 7 times and opened his eyes.
35 Elisha akajiondoa juu yake na kuanza kutembea tembea ndani ya
Elisha summoned Gehazi and said, call the Shunammite. And he did. When she came, he said, take your son.
35 sehemu ya cha, mtoto akapiga chafya mara 7 akafungua macho yake. Elisha akamuita Gehazi na kumwambia, mwite huyo Mshunami. Naye akafanya vivyo. Yule Mshunami alipokuja, Elisha akasema, mchukue mwanao.
I want us to jump to the next chapter, the immediate chapter, chapter 5,
Turudi katika sura ya 5
from verses 6 to 8.
kwanza mstari wa 6 hadi wa 8.
The letter that he took to the king of Israel read,
Barua aliyopeleka kwa mfalme wa Israeli ilisema,
with this letter I am sending my servant Naaman to you so that you may cure him of his leprosy.
pamoja na barua hii ninamtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili uweze kumponya ukoma wake.
As soon as the king of Israel read the letter,
Mara tu mfalme wa Israeli alipomaliza kuisoma ile barua,
he tore his clothes and said,
akararua mavazi yake na kusema,
am I God?
Je, mimi ni Mungu?
Can I kill and bring back to life?
Je, mimi naweza kuua na kufufua tena?
Why does this fellow send someone to me to be cured of his leprosy?
Kwa nini huyu mtu anamtuma mtu ili mimi nipate kumponya ukoma wake?
See how he is trying to pick a quarrel with me.
Tazama jinsi anavyotafuta kuanzisha ugomvi nami.
Then Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his robes.
Basi Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli alikuwa amerarua mavazi yake,
He sent him with this message.
akamtumia ujumbe huu:
Why have you torn your robes?
kwa nini umerarua mavazi yako?
Have the man come to me, and he will know that there is a prophet in Israel.
Mwamuru mtu huyo aje kwangu, naye atajua ya kuwa kuna nabii katika Israeli.
Verses 13 to 16.
13 hadi 16.
13 says, Naaman's servant went to him and said, my father, if the prophet had told you to do some great things, will you not have done it?
13 nasema,
How much more then when he tells you, wash and be cleansed?
Watumishi wa Naamani wakakwenda wakamwendea na kumwambia, baba yangu, kama huyo nabii angekwambia kufanya jambo lililo kubwa, je, usingelifanya? Je, si zaidi sana basi anapokuambia oga na ukatakasike?
Verse 15, then Naaman and all his attendants went back to the man of God.
15.
He stood before him and said, yes,
Kisha Naamani na wahudumu wake wote wakamrudia kwa yule mtu wa Mungu, akasimama mbele yake na kusema,
now I know that there is no God in all the world except in Israel.
sasa najua kwamba hakuna Mungu katika ulimwengu wote isipokuwa katika Israeli.
Please accept now a gift from your servant.
Tafadhali sasa upokee zawadi kutoka kwa mtumishi wako.
The prophet answered, as surely as the Lord lives,
Nabii akajibu, hakika kama Bwana aishivyo,
whom I serve, I'll not accept a thing.
ambaye ninamtumikia, sitapokea kitu hata moja.
And even though Naaman urged him, he refused.
Ingawa Naamani alimsihi sana, yeye alikataa.
Verse 23, by all means take 2 talents, said Naaman.
Mstari wa 23,
He urged Gehazi to accept them.
Naamani akasema, hakika chukua talanta 2 za fedha, akamsihi Gehazi azipokee.
Verse 26, but Elisha said to him,
Mstari wa 26, lakini Elisha akamwambia,
verse 25, sorry.
25,
Then he went in and stood before his master Elisha. That is Gehazi.
huyu ni Gehazi. Kisha akaingia na kusimama mbele ya Elisha bwana wake.
Where have you been, Gehazi?
Elisha akamuuliza, Gehazi, ulikuwa wapi?
Elisha asked.
Elisha akauliza.
Gehazi's servant didn't go anywhere, Gehazi answered.
Gehazi akajibu, mtumishi wako hakwenda popote.
But Elisha said to him,
Lakini Elisha akamwambia,
was not my spirit with you when the man got down with his chariot to meet you?
je, roho wangu haikuwa pamoja nawe wakati yule mtu aliposhuka kutoka kwenye gari lake ili kukulaki?
I want you to mark this.
Nataka uweze kutia alama hii.
Is this the time to take money or accept clothes, olive groves, vineyards, flocks, herd, men servants or maid servants?
Je, huu ni wakati wa kupokea fedha au kupokea nguo, mashamba ya mizaituni, mashamba ya mizabibu, makundi ya kondoo na mbuzi, makundi ya ng'ombe au watumishi wa kiume na wa kike?
Naaman's leprosy will cling to you and to your descendants forever.
Ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako milele.
Hallelujah. I'm trying to bring out Gehazi.
Haleluya. Najaribu kutokeza Gehazi.
Gehazi was a personal assistant to the prophet Elisha.
Gehazi alikuwa ni msaidizi wa nabii Elisha.
And you get time and read about the Shunammite woman.
Na utapata wakati na kusoma kuhusu huyu mama wa Shunami.
She was childless. She had no children.
Alikuwa tasa, hakuwa na watoto.
And the husband was old.
Na mume wake alikuwa amezeeka.
And Gehazi witnessed this.
Na Gehazi alishuhudia haya.
And even he was asked, what can we do?
Na hata aliulizwa, je, tufanye nini?
He said, she does not have a child.
Akasema kwamba hana mtoto.
And the mega prophets of the Lord,
Na manabii wakuu zaidi wa Bwana
they said a word.
walisema neno, lakini mwaka ujao ya kwamba atabeba mtoto.
But the next year, she will carry a baby. It's something big for women. They understand what it means to be without one.
Ni jambo nzito kabisa, kwa sababu wamama wanajua ni swala gani nzito kuwa unakosa hata mmoja.
Now Gehazi is witnessing all this.
Kwa hivyo sasa Gehazi anashuhudia haya yote, yale miujiza ya Bwana.
The miracles of the Lord. Naaman is sick.
Naamani ni mgonjwa, anajitokeza mbele za Bwana, na Gehazi ameshuhudia haya.
He appears before the Lord. And Gehazi has witnessed this. He has not been told. He has seen with his eyes.
Hajaambiwa, ameona na macho yake mwenyewe.
Somebody seated here saw baby Charlene.
Mtu ameketi hapa amemwona mtoto Shalin
The way she was.
jinsi ambavyo alikuwa kabla.
I was lucky I was there the first day she was brought there.
Nilitunukiwa ya kwamba nilikuwa siku hiyo, siku ya kwanza alipoletwa pale, alipokuja katika mkutano wa Bwana.
When she came to the meeting of the Lord. You could not hold tears.
Unajua ungeweza kuzuia machozi.
She did not look like a child of somebody.
Hakuonekana kama ni mtoto wa mtu.
So in other words, all of us here
Kwa maneno mengine, sisi wote ambao tuko hapa
qualify to be like Gehazi in the role he was playing.
tulihitimu kufika katika ile kuwa Gehazi katika ile mahali ambapo alikuwa anatumika.
We saw the cloud in Kisumu.
Tuliona wingu wa Kisumu.
I was also privileged to be there.
Pia nilitunukiwa kuwa pale
Where the rain of the Lord just covered the field of the meeting.
wakati ambapo mvua wa Bwana alifunika tu uwanja wa mkutano, mvua nzito.
Heavy rain. But once you move Away from that place,
Lakini ungesonga kitambo mbali kidogo na mahali pale, ilikuwa na mavumbi.
it was dusty. But you see, the Bible says, not all that says, Lord, Lord, will enter.
Na nakumbuka Biblia imesema ya kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaoingia.
And you see, Gehazi is cursed forever.
Na unaona Gehazi amelaaniwa milele.
So you should take this.
Kwa hivyo nakupasa ushike hii.
When you go home, go and reflect on your life.
Unapoenda nyumbani, enda na ukawazie kuhusu maisha yako.
Are you a candidate to enter?
Je, wewe ni yule mtahiniwa ambaye anastahili kuingia?
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Haleluya, tuko pamoja?
Are we together or you are getting tired?
Je, tuko pamoja ama mnachoka?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So Gehazi is one who is mentioned in the book of Matthew.
Kwa hivyo Gehazi ni yule ambaye ametajwa katika kitabu cha Mathayo.
You know, he saw what happened.
Unajua aliona kile kilichotendeka, lakini akasema,
But he says, away from me, you evildoer.
ondoka kwangu nyinyi watenda maovu.
He was cursed forever.
Alilaaniwa milele.
You know, these scriptures that you are reading,
Unajua haya maandiko ambayo tunayasoma itakusaidia
it will help you. Just think about your own life.
wewe. Wazia tu kuhusu maisha yako mwenyewe.
Because I remember one day the mega prophet said
Maana nakumbuka siku moja manabii wakuu zaidi wa Bwana walisema
that when the rapture had taken place,
ya kwamba wakati unyakuzi ulikuwa umefanyika,
he saw somebody with those good dress of the ladies, the good gown of the Lord.
aliwaona mtu ambaye alikuwa amevalia mavazi matakatifu mazuri ya wadada, mavazi ya Bwana.
They had been left behind.
Walikuwa wamesalia, walikuwa wamebaki.
Have you ever sat down one day
Je, umewahi keti chini siku moja na kujiuliza, je, ingalikuwa ni mimi?
and asked yourself, suppose it is me, what will I do?
Je, nitafanya nini?
Hallelujah.
Haleluya.
The book of 1 Corinthians chapter 10,
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10
from verses 1 to 5, and then we skip.
kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, na kisha tunaruka.
Are we getting anything, please?
Je, tunapata kitu tafadhali?
Yes, we thank the Lord.
Ndiyo, tunashukuru Bwana.
Now, the book of 1 Corinthians chapter 10, verse 1 to 5.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 5.
It has a subtitle,
Iko na mada ndogo,
Warnings from Israel History.
onyo kutoka historia ya Israeli.
It is a warning that they did it.
Ni onyo ya kwamba walifanya, wewe usifanye vile.
Don't do it. If you do like them,
Ikiwa utafanya kama wao, utajipata mahali pabaya.
you will find yourself in bad place. You can read for us in Swahili verse 1 to 5, please.
Nasoma kwa Kiswahili mstari wa kwanza hadi wa 5. Ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu ukweli huu kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu na kwamba wote walipita katikati ya bahari. Wote wakabatizwa kuwa wa Mose ndani ya lile wingu na ndani ya ile bahari. Wote walikula chakula kile kile cha roho na wote wakanywa kile kile kinywaji cha roho, kwa maana walikunywa kutoka ule mwamba wa roho uliofuatana nao, nao ule mwamba ulikuwa Kristo. Lakini Mungu hakupendezwa na wengi wao, kwa hiyo miili yao ilitapakaa jangwani.
Hallelujah.
Haleluya.
Read verse 11 and 12.
Mstari wa 11 na 12. Mambo haya yote yaliwapata wote ili yawe mifano kwa wengine, nao yaliandikwa ili yatuonye sisi ambao mwisho wa nyakati umetufikia. Hivyo yeye ajidhanie amesimama, aangalie asianguke.
Hallelujah.
Haleluya.
When you have time, you'll read the whole of it.
Ikiwa utapata nafasi utasoma yote.
But the sins that are clear that are mentioned there
Lakini yale matukio ambayo yako wazi ambayo yametajwa pale ni ile kuabudu sanamu, uasherati na kule kunungunika.
is idolatry, sexual sin, and even grumbling. Hallelujah. So he's speaking about a people.
Haleluya. Kwa hivyo anena kuhusu watu.
You know, when they sinned,
Unajua walipotenda dhambi, Mungu aliwahukumu, Mungu aliwaua.
God judged them. God killed them. And even for us, he's saying this happened to them as a warning to me and you,
Na sasa kwetu hii anasema hii ilitendeka kwao ili iwe onyo kwetu mimi na wewe,
so that you may not find yourself there.
ili kwamba usijipate mahali pale.
But he's also cautioning somebody.
Lakini pia anatahadharisha mtu.
He's saying, if you think you are standing,
Anasema kwamba ukiwa unadhania kwamba umesimama, basi jichunguze vizuri.
please be watchful. You know, I remember one time the mega prophet said,
Kwa hivyo nakumbuka siku moja manabii wa Bwana wakasema,
it is only after you have entered
ni wakati tu ambapo umeingia ndipo utakapotulia na uende mbele za Bwana na uwe na furaha tu na kusherehekea tu.
is when you will relax and go before the Lord and just be happy and just to celebrate. You know, many times you can deceive yourself
Unajua wakati mwingi unaweza kujidanganya mwenyewe ya kwamba wewe ni mwenye haki.
That you are righteous. Maybe you are a pastor like me, you can speak the word of God.
Labda wewe ni mchungaji, unaweza kunena neno la Bwana.
You are a worshiper, or any other service that the Lord has privileged you to perform in the house of the Lord.
Wewe ni mwabuduo, ama ibada yote ama kazi yote ambayo Bwana amekutunuku uweze kutufanya katika nyumba ya Bwana.
He's saying, in other words, keep watch.
Anasema kwa maneno mengine, chunga, chunga, kuwa macho.
You remember at Gethsemane?
Unakumbuka katika ile mlima wa Getsemane,
Christ told the disciples, stay here
unajua Yesu akaambia wale mitume, kaeni hapa
and pray that you may not fall into temptation.
na kwamba muombe msiingie katika majaribu.
And then he went.
Na kisha yeye akaenda.
When he came back, he found them asleep.
Aliporudi aliwapata wakilala, na kisha akawauliza, hamungeweza kukesha?
Then he asked them, you could not keep watch? Please keep watch.
Tafadhali kesheni.
And then again he went.
Na tena akaenda.
When he came back, he found them again sleeping.
Aliporejea aliwapata tena wakilala, hawakuwa na kesha.
They were not watching. And even the third time, precious people, please let us reflect on our lives.
Na hata mara ya tatu, watu wabarikiwa, tafadhali wacha tuyachunguze maisha yetu, wacha tuitafute ile kiwango cha Mungu.
Let us see the standards of the Lord. When you read like the book of Matthew 5:48,
Unaposoma kitabu cha Mathayo 5:48, hatuendi kuisoma, lakini Biblia inasema
we are not going to read, but the Bible says, God is perfect.
Mungu ni mkamilifu, basi nyinyi pia mkawe wakamilifu.
Be perfect therefore. The book I read for you,
Ile kitabu ambacho nimewasomea, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, tafadhali mmeiandika kuanzia 51 kwenda chini, anasema yule mtu mwenye shingo ngumu,
the book of Acts chapter 7, that you have already written, from 51 down there. He says, the stiff-necked person, he resists the Holy Spirit.
unajua yeye anapinga na kataa Roho Mtakatifu.
You are rebuked, you are warned and warned, until it reaches a point
Unakemewa, unaonywa na kuonywa, na kisha inafika mahali
when you resist the Holy Spirit.
ambapo unamkataa, unampinga Roho Mtakatifu.
When you see the Bible, it is dreadful.
Unapoangalia katika Biblia ni hatari kabisa.
I know of some of us who are in the church of the Lord here,
Najua miongoni mwetu ambao tuko katika nyumba ya Bwana hapa, ambao walikuwa katika nyumba ya Bwana hapa na wakaondoka.
walikuwa, and they left. When you have time, you read the book of Romans chapter 1, 18 to 31 there.
Unajua ukiwa unapata nafasi usome kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea pale.
3 times you will read,
Mara tatu utasoma.
and the Lord gave them over.
Naye Bwana
The second time, and the Lord gave them over.
aliwapeana. Mara ya pili, naye Bwana aliwapeana.
The third time, God gave them over.
Na mara ya tatu Mungu aliwapeana.
But when you read up there, it's like God was trying to convince them.
Lakini unaposoma pale juu ni kana kwamba Mungu alikuwa anajaribu kuwashawishi, alikuwa anajaribu kuambia wafanye vitu fulani, lakini walikataa.
He was trying to tell them to do some things, but they refused. And now when God gave them, that's where you see lesbians.
Na wakati Mungu aliwapeana, hapo ndipo unapata wale wasagaji.
You see a beautiful girl created by God going to be married by another woman.
Unapata msichana mrembo ambaye ameumbwa na Mungu anaenda kuolewa na mwanamke mwingine.
You have a precious son.
Unaye mwana wa maana, wa dhamana, na anakuja nyumbani na anakuambia nataka nioe, nami naleta mtu ambaye nataka kumuoa.
And then he comes home and he tells you, I want to marry. And I'm bringing somebody I'll marry. So as a parent, you are excited, you are happy.
Kwa hivyo kama mzazi uko na furaha, umechangamka, lakini kile ambacho analeta nyumbani ni mwanaume mwingine.
But what he brings home is another man. Why?
Kwa nini?
The Bible said, and God gave them over.
Biblia inasema naye Mungu aliwapeana.
So that if you want to do it,
Kwa hivyo kama unataka kuifanya, basi ifanye, uifanye milele,
now do it. Do it forever. And the climax will be hell.
na ile hatima yake itakuwa jehanamu.
I know of a person, I'll not mention the name, who left the church.
Najua mtu na sitataja jina lake ambaye aliwacha kanisa.
When you're in this church, when you have the fear of the Lord, at times you go through hardship.
Unajua unapokuwa katika kanisa hili, wakati ambapo kuna hofu ya Mungu, wakati mwingine unapitia magumu, wakati mwingine hauna pesa,
At times you don't have money. At times you go through challenges in your marriage.
wakati mwingine unapitia changamoto katika ndoa yako, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Bwana anakulinda.
But because of the grace of God, the Lord covers you. At times you don't have anything in your pocket.
Unajua wakati mwingine hauna chochote katika mfuko yako,
And somebody is asking you for money you cannot imagine. You don't have.
naye mtu anakuuliza pesa ambayo hauwezi kuwazia, hauna,
Because you have been covered by the grace of the Lord.
maana umefunikwa na ile neema ya Mungu, umepewa kibali na Mungu.
You have been favored by the Lord. Many times people want to kill you.
Wakati mwingine wanataka kukuua, Lakini Mungu anakulinda.
But God protects you. People want to take away your marriage.
Watu wanataka kuondoa, kuchukua ndoa yako, Mungu anakulinda.
God protects you. But when you step outside there with all the beauty, and then you go out there, you go into sin,
Lakini unapotoka kule nje na ile urembo yote, na kisha unaenda kule nje, unaenda katika dhambi,
you will find yourself looking ugly,
utajipata unaonekana ule mtu sura mbaya, na kuna kitu ambacho kimebadilika,
whereas nothing has changed, because the Holy Spirit of God has departed.
maana Roho Mtakatifu wa Mungu ameondoka.
Many a times, the Lord has given us some favor.
Wakati mwingi Bwana ametupa kibali.
Let me tell you, I don't know about you, but I know everybody has a testimony.
Wacha niwaambie, mimi sijui kukuhusu, lakini najua kila mtu ako na ushuhuda.
But in this ministry of the Lord,
Unajua katika huduma huu wa Bwana kuna mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi,
there's somewhere I was working. And then some people were sent
na kuna watu ambao walitumwa waje waniue, na watu wengine ambao tunafanya kazi na wao walikuwa na bunduki yao,
to come and kill me and some of my colleagues. And they had their guns. They were young boys of Somali origin.
walikuwa vijana wachanga kutoka jamii ya Wasomali.
And before then, I had an opportunity to share with the mega prophets what I was going through.
Na kabla ya hapo nilikuwa na nafasi ya kushiriki na nabii wa Bwana kile ambacho nilikuwa napitia.
And he told me, the two told me, as long as you walk right before the Lord,
Naye akanambia, hao manabii wakuu wawili wakanambia, ilhali tu unatembea katika uhaki mbele za Bwana, Bwana
the Lord will always protect you.
kila wakati atakulinda.
So he came out of the building somewhere here,
Kwa hivyo tukatoka katika jumba mahali fulani hapa,
and they alighted from motorbikes. They were two.
nao wakashuka katika ile pikipiki, walikuwa wawili, naye Mungu akafanya mambo yake.
And God did his own things. But we just saw that something was not working or something was wrong.
Lakini tukaona kwamba kuna kitu ambacho kinafanya vizuri, lakini kuna kitu ambacho kinafanya vizuri.
And even my colleague told me,
Na hata yule wenzangu wakaniambia
those boys, don't look good.
wale vijana wakae vizuri.
So we got our vehicle, we left.
Kwa hivyo tukaingia katika gari yetu na tukaondoka.
A week after, a person of Somali origin came to me.
Juma moja baadaye, yule mtu ambaye ni wa jamii wa Kisomalia kuja kwangu,
He calls me bro many times.
ananiita ndugu kwa wakati mwingi, na akaniambia, je, ulikuwa mahali hapa?
And then he told me, were you in this place? I told him yes.
Nikamwambia ndio.
And then he told me, people had been hired
Na akaniambia kuna watu ambao walikuwa wamepewa kazi waje wawaue nyinyi, wamalize nyinyi watu.
to come and finish you people. But there was a CCTV camera that was facing them.
Lakini kulikuwa na ile kamera ya CCTV ambayo ilikuwa inawalenga.
But for me, I remembered the words of the mega prophets of the Lord.
Lakini kwangu mimi nakumbuka tu maneno ya manabii wakuu zaidi wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in one way or another, you are protected when you're here.
Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine umelindwa, umedumishwa ukiwa mahali hapa.
So in a way, it is also a warning to you
Kwa hivyo kwa njia nyingine pia ni tahadhari kwako
not to depart from the presence of the Lord.
ya kwamba usitoke katika uwepo wa Bwana.
I was imagining, these people have been given a deposit.
Unajua nilikuwa na wazia hawa watu wamepewa ile malipo ya kwanza, enda muweze kuwamaliza, na basi tutapea ile masalio.
Go and finish them, and then we'll give you the difference. Now, because they didn't execute the duty,
Na kwa sababu sasa hawakufanya ile kazi ambayo walikuwa wamepewa,
they had to return the money. I'm just imagining.
na wazia tu ilibidi warudishe ile pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Back to the book of Matthew chapter 7.
Turejelee kitabu cha Mathayo sura ya 7.
Overseer Harrison, you'll be my timekeeper so that I don't.
Mwangalizi Harrison utakuwa unaniangalia saa,
But I'll try to work within the time he told me. He gave me.
lakini najaribu kukaa katika ile saa ambayo uliniambia.
The book of Matthew chapter 7, verse 24 to 28. Can you read in Swahili so that you can move faster?
Nasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 24 hadi 28. Biblia inasema, kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na upepo ukavuma ukaipiga hiyo nyumba, lakini haikuanguka kwa sababu misingi yake ilikuwa
No, sorry. It's not that. Let me get the right book.
sio hiyo.
Chapter 13, sorry. I'm sorry for that. 13, 24 to 30.
Mathayo 13 mstari wa 24 tu.
13, sorry. Matthew 13, 24 to 30. I'm sorry for that.
Mathayo Mtakatifu sura ya 13 24 hadi 30 inasema, mada ndogo, mfano wa magugu. Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake. Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ngano ilipoota na kutoa masuka, magugu nayo yakatokea.
Watumishi wake yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia, Bwana, si tulipanda mbegu nzuri shambani mwako? Basi magugu yametoka wapi? Akawajibu, adui ndiye aliyefanya jambo hii. Wale watumishi wakamuuliza, je, unataka twende tukayang'oe? Lakini akasema, hapana, msiyang'oe, kwa maana wakati mnapoyang'oa magugu mnaweza kung'oa na ngano pamoja nayo. 30. Acheni ngano na magugu vikue vyote pamoja mpaka wakati wa mavuno. Wakati huo nitawaambia wavunaji wayakusanye magugu kwanza, wayafunge matita matita ili yachomwe moto, kisha wakusanye ngano na kuileta ghalani mwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
We saw in the book of Exodus
Tumeona katika kitabu cha Kutoka ya kwamba Bwana alisema wakati unapofika
that the Lord said, when the time comes, He is going to judge.
anaenda kuhukumu.
So he's saying, let the weed
Kwa hivyo anasema wacha ile magugu, wacha ile ngano,
and the wheat and the weed to grow together.
ngano na magugu yaweze kukua pamoja.
He said, let them just grow together.
Alisema wacha tu yamee pamoja.
And you have read in the book of Matthew that many,
Na tunasoma katika kitabu cha Mathayo ya kwamba wengi,
that not all that say, Lord, Lord will enter.
ya kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaoingia.
And then I is saying, let them grow together.
Na sasa anasema wacha wakue pamoja, wamee pamoja.
You know, I pose this question.
Naweka swali hii kwenyu.
Where are you positioned?
Je, mahali pako ni lipi?
Please, let us examine our lives
Tafadhali wacha tuyachunguze maisha yetu
and try and see where you are.
na tujaribu na tujue tuko wapi.
When you go home, you'll read the book of Hebrews 5:7.
Unapoenda nyumbani usome Waebrania 5 mstari wa 7,
You see our Lord Jesus.
utamwona Bwana wetu Yesu
He was crying before the Lord.
alikuwa analia mbele za Bwana.
He was crying before the Lord.
Alikuwa analia mbele za Bwana, na Biblia inasema kwa sababu ya kilio chake Bwana alimsikia.
And the Bible says, because of his cry, the Lord heard him. That is a son of God.
Huyo ni mwana wa Mungu.
How much more are you supposed to cry?
Je, zaidi gani wewe unapaswa kulia?
Because there's somewhere in the book of, I think, 2 Peter,
Maana mahali pengine na kukisia kitabu cha waraka wa pili wa Petro, mahali ambapo anasema
where he's saying, making sure your salvation.
uhakikishe kwamba wokovu wako.
So this is a time for you to make sure
Hii ni wakati ili kuhakikisha ya kwamba utaingia.
that you will enter. Please, let us reflect, let us look back and remember the goodness of the Lord.
Tafadhali wacha tuangalie nyuma na tukumbuke wema wa Mungu.
Because in Exodus he said, these your people, whom you brought from Egypt, from slavery, from sin,
Maana katika Kutoka anasema hawa watu wako ambao uliwatoa kule Misri kutoka katika umateka na dhambi,
now they have turned back to corruption.
sasa wamegeukia ufisadi.
Could it be you have turned back to corruption?
Je, yawezekana kwamba umegeukia ufisadi tena?
And now you are in the church, in the flesh, but the Holy Spirit of God is no longer with you.
Na sasa uko kanisani katika mwili, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu sasa hayupo na wewe.
None of us here, not even one, is sure that he's going to enter.
Hakuna hata mmoja wetu hapa, hata mmoja ako na uhakika kwamba enda kuingia.
And that is very good.
Na hiyo ni vizuri kabisa.
It will keep you working your salvation.
Itakusababisha uende kuendelea kufanyia kazi wokovu wako.
Because Philippians said, work your salvation
Maana Wafilipi anasema ifanyie kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka.
with fear and trembling. Hallelujah. He says, work your salvation.
Haleluya. Anasema fanyia kazi wokovu wako.
Actually, he said, continue.
Kwa hakika anasema endelea, endelea.
It is 2:12. Philippians 2:12.
Wafilipi 2:12 anasema endelea, kumaanisha kwamba utawacha tu wakati ule ambapo utakuwa umeingia.
He said, continue. Meaning you will only stop once you enter. Hallelujah.
Haleluya.
The book of Revelation 21:27.
Ufunuo wa Yohana 21:27.
Am I so fast or we are together?
Je, nenda kwa kasi sana ama tuko pamoja?
The book of Revelation 21:27.
Ufunuo wa Yohana 21:27
Can you read for us?
inasema hivi: lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yoyote atendaye mambo ya aibu au udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
Can you read 20 verses 11 to 13? We combine, please.
20:11 na hadi 14 nasema, hadi 12 nasema, Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi pamoja naye aliyeketi juu yake.
Hadi 12.
Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake, wala mahali pao hapakuonekana. Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Verse 13 and 14.
13 na 14. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Kila mtu akahukumiwa kulingana na yale aliyoyatenda. Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
And then in verse 15, it says, whoever was not found in the book was thrown into the lake of fire.
Iwapo 15, iwapo mtu jina lake halikuonekana katika lile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says, nothing impure will enter.
Kwa hivyo Biblia inasema hakuna chochote kichafu kitakachoingia.
You need to underline, nothing impure will enter.
Inakupasa upige mstari, hakuna chochote kichafu kitakachoingia.
Meaning a liar and a murderer,
Inamaanisha muongo na muuaji wote wawili hawataingia.
both of them will not enter. But you see, what can help me and you
Lakini na kila ambacho nataka kukusaidia wewe na mimi ni kuwa na ile tamanio
is to have that desire to seek the face of the Lord,
kutafuta uso wa Bwana, kufanya mapenzi yake Bwana.
to do the will of the God, of the Lord. Because the Bible said there are books and things are recorded, whether good or bad.
Maana Biblia imesema kunavyo vitabu na vitu vinanakiliwa, viwe mbaya ama nzuri,
Even the very secret word, things you do.
hata yale maneno ama mambo ya siri kabisa ambayo unatenda.
Even the book of Ecclesiastes says the same thing.
Hata kitabu cha Mhubiri nasema mambo hayo hayo.
The last book of that verse,
Ile sura ya mwisho ya hilo andiko, iwe mbaya ama nzuri, yote itaweza kupewa zawadi yake, itatunukiwa.
whether good or bad, all of them will be rewarded. I know the sad part is that somebody will be thrown to the lake of fire.
Ile sehemu ya kuhuzunisha ni kwamba mtu atatupwa katika ziwa la moto.
Maybe it is something small.
Labda ni jambo ndogo.
You know, for ladies at times, ladies are bitter.
Unajua kwa wadada wakati mwingine wako na uchungu wa moyo.
I don't know if I'm against ladies,
Sijui kama niko kinyume na wadada
of which they are themselves. You know, they don't hide what they feel.
ambao ni wao vile vile walivyo, hawafichi kile ambacho wanahisi.
But the Bible says, if it is this hand that will cause you not to enter,
Lakini Biblia inasema ikiwa ni mkono huu ambao itakufanya usiingie, wewe ikate na uitupe nje.
you cut it off. If it is the eyes, gouge it out.
Ikiwa ni macho, uing'oe.
And you heard the mega prophet say, very soon the church will not be there.
Na unasikia manabii wa Bwana akisema kwamba hivi karibuni kanisa itakuwa pale.
Somebody may say, once I marry, now I'll get born, proper.
Mtu anaweza kusema ninapooa
I'll get born again proper.
sasa nitaokoka vizuri kabisa baada ya kuoa.
But you will read
Lakini
about a wife of Lot
utasoma kuhusu mke wake Lutu
in the book of Genesis 19.
katika kitabu cha Kutoka Mwanzo 19.
And you read the Bible, the angels of the Lord, two angels of the Lord came.
Na unasoma Biblia, wale malaika wawili wa Bwana walikuja na walikuwa nakuja kuwasaidia.
And he was coming to help them. We all know that there are two.
Tunajua wote ya kwamba ni wawili.
We have two now walking the earth.
Tunao wawili sasa wanaotembea duniani na wanakuja kutusaidia.
And they are coming to help us. And at one time, he held their hands and took them by force to leave the scene
Na kwa wakati mmoja alishika mikono yao na akawachukua kwa lazima ili watoke katika mahali pale,
before sulfur was poured
kabla ile kiberiti kumwagwa mahali pale kutoka mbinguni.
from heaven. And they were given instructions.
Na wakapewa maagizo.
Lot was told,
Lutu akaambiwa,
don't look back.
usiangalie nyuma kamwe.
And I think Genesis 19:26, she looked back.
Na nawazia kwamba ni Mwanzo 19 mstari wa 26 nawazia.
She looked back.
Aliangalia nyuma.
And the Bible says, and she became a pillar of salt.
Na Biblia inasema naye akawa nguzo la chumvi.
Can you read verse 16 of Genesis 19, please?
Mwanzo 19 mstari wa 16. 16 nasema, alipo sita sita wale watu wakamshika mkono wake na mikono Na mikono ya mke wake na binti zake wawili na kuwaongoza salama nje ya mji, kwa kuwa Bwana alikuwa na huruma kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
Somewhere you say, don't look back.
Mahali pengine anasema usiangalie nyuma.
And then verse 26, she looked back.
Kisha mstari wa 26 anasema aliangalia nyuma.
And then she looked back,
Na alipoangalia nyuma akafanyika nguzo ya chumvi.
she became a pillar of salt. When you read the whole of that chapter,
Unaposoma sura hiyo nzima,
the Lord had a good purpose to save 8 in number.
Bwana alikuwa na kusudi nzuri kuokoa wanane kwa idadi.
That is Lot, the wife, and the 3 daughters.
Huyo ni Lutu, mke wake na wale binti wake watatu, na kulikuwa na wanaume watatu ambao walipaswa kuwaoa hawa wasichana.
And there were 3 men who were to marry these girls. But you see, when you read the Bible, when they were told what was coming,
Lakini unaona, unaposoma Biblia, wakati waliambiwa kile ambacho kinakuja, Biblia inasema
the Bible says they thought it was a joke.
waliwazia kwamba ilikuwa ni mzaha tu.
You know, this thing about the coming of the Messiah,
Unajua hii jambo kuhusu kuja kwa Masihi,
at times you tell people outside there,
wakati mwingine unaambia watu kule nje,
it looks like it is a joke to them.
inaonekana kana kwamba ni mzaha kwao.
It is a privilege for you and me
Ni tunuku kwako na mimi, maana Bwana ametusaidia.
because the Lord has helped us. There's somewhere in the Bible, he says, I bless you, O Lord,
Kuna mahali katika Biblia na anasema kwamba nakubariki e Bwana, Bwana wa baba yetu Yesu Kristo,
the Father of our Lord Jesus, because you have hidden these things from the wise and the learned,
maana umeficha mambo haya kwa wenye hekima na waliosoma,
and you have revealed them to your children.
naye umeyafunua kwa watoto wako.
So for you and me,
Kwa hivyo kwako wewe na mimi tunajua kwamba si mzaha,
we know it is not a joke. But already God had purpose to save the 8,
lakini tayari Bwana alikuwa amekusudia kuokoa wale wanane na wale watatu ni wale ambao walikuwa kanisani, ama inaweza kuwasilisha wale waliko kanisani, lakini walikuwa wale wa makanga, wao hawakuingia.
and the 3 were those who are in the church, or can represent those who are in the church, but they were touts. They did not enter. Lot's wife was asked not to look back.
Mke wa Lutu aliulizwa kwamba asiangalie nyuma, yeye aliangalia nyuma, na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
She looked back, and that was it. So out of 8 who I can say they were born again,
Kwa hivyo kutokana ile idadi ya wanane ambao naweza sema kwamba walikuwa wameokoka, nusu
half entered.
yao waliingia, walienda katika usalama, na ile nusu haikuingia.
They went into safety, and half did not enter. I don't know where you position yourself even now.
Mimi sijui umejiweka wapi hata sasa hivi.
Even at times when you're alone,
Hata wakati ambapo uko peke yako, unaweza kusema
you can tell whether when the Messiah comes, you will enter or not.
ikiwa Masihi atakuja kama utaingia ama hapana.
Please go and make sure
Kwa hivyo tafadhali hakikisha
that you are walking right with the Lord.
ya kwamba unatembea sawa na Bwana.
It is not hard.
Sio ngumu.
Let's take time and cry before the Lord,
Wacha tuchukue nafasi na tulie mbele za Mungu, naye Mungu atatuhurumia.
and God will have mercy. Christ cried before the Lord,
Kristo alilia mbele za Mungu, naye Bwana alimsaidia.
and the Lord helped him. The book of Leviticus, chapter 10.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ni 10.
We see how people appeared before the Lord
Tunaona jinsi ambavyo watu walijitokeza mbele za Bwana bila kujali na wakahukumiwa.
anyhowly, and they were judged. Hallelujah.
Haleluya.
And that's why even at this time,
Ndio maana hata sasa hivi,
even when you are going, you are given a privilege. I've had a privilege to go to the headquarters or to appear before the Lord,
hata wakati naenda katika makao makuu, nimepata nafasi ya kwenda katika makao makuu ama kujitokeza mbele za Bwana,
or even to have a privilege to stand before you like now.
ama hata kupata tunuku ya kusimama mbele zenyu kama sasa hivi.
Please prepare well, because you might go and you are judged by the Lord.
Tafadhali jiandae vyema, maana unaweza enda na kuhukumiwa na Bwana.
Listen to what happened to the sons of Aaron.
Hebu tuangalie kile ambacho kilifanyika kwa wana wa Aroni.
Aaron's sons, from verse 1, Nadab, Abihu took their censers.
Kwanza, Nadabu na Abihu wana wa Aroni walichukua vyeteo vyao.
Read to verse 4, please continue.
Nasoma hadi mstari wa 4, nasema Nadabu na Abihu wana wa Aroni wakachukua vyetezo vyao, wakaweka moto ndani yake na kuongeza uvumba. Kisha wakamtolea Bwana moto usio halali, kinyume na agizo la Mungu. Mstari wa 2. Hivyo moto ukaja kutoka kwa uwepo wa Bwana na kuwaramba, nao wakafa mbele za Bwana. Mstari wa 3. Kisha Mose akawaambia Aroni, hili ndilo alilolinena Bwana wakati aliposema, miongoni mwa wale watakao nikaribia nitajionyesha kuwa mtakatifu machoni pa watu wote, nitaheshimiwa. Aroni akanyamaza. Mose akawaita Mishaeli na Elisafani wana wa Uzieli mjomba wake Aroni, akawaambia, njooni hapa, ondoeni miili ya binamu zenu mbele ya mahali patakatifu, mkaipeleke nje ya kambi.
Verse 10.
Mstari wa 10 inasema hivi: ni lazima mtenganishe kilicho kitakatifu na kile kilicho cha kawaida, kati ya yaliyo najisi na yaliyo safi.
Hallelujah.
Haleluya.
All of us have had opportunity to come before the Lord, before the mega prophets of the Lord.
Sote tumepata tunuku ya kuja mbele za Bwana na mbele za manabii wake wakuu.
I know wherever they are there,
Na unajua kwamba wakati wote ambapo wako pale,
the presence of the Lord is there.
uwepo wa Mungu uko pale.
The judgment of God can get you there.
Hukumu ya Mungu inaweza kukupata mahali pale.
So you see the sons of Aaron, Nadab and Abihu.
Unaona wana wa Aroni, Nadab na Abihu,
They appeared before the Lord anyhowly.
walijitokeza mbele za Bwana bila kujali.
They did not recognize that Lord, the God of heaven is holy
Hawakutambua ya kwamba Bwana Mungu wa mbinguni ni mtakatifu, naye anahukumu dhambi.
and he judges sin. And then he said, I will show
Na kisha akasema na
that I have to be honored.
ya kwamba nitajionyesha ya kwamba lazima niheshimiwe,
I have to be feared by those people approaching me.
ni lazima niogopwe na wale watu wanaokuja mbele yangu.
And you see, Moses was a brother to Aaron.
Na unaona Mose alikuwa ndugu yake Aroni.
The Lord did not say, you know, this is the sons of Aaron, the prophet, my friend.
Bwana hakusema, unajua hawa ni wana wa Aroni na nabii rafiki yangu.
You see, even in the time of Moses, as you read,
Unajua, unaona hata wakati wa Musa vile ambavyo mmesoma, Mungu alikuwa anasema wewe ngoja, wewe ngoja, wakati utafika nami nitahukumu.
God was saying, you wait. A time will come and I will judge. And then he's saying, you must distinguish
Na kisha nasema ni lazima utofautishe kile ambacho ni takatifu na kile ambacho sio.
that which is holy and that which is not. You see, Gehazi went for clothes.
Unaona Gehazi aliendea mavazi, aliendea ile mazawadi.
He went for talents. You know, the prophet of the Lord had said, I'm not going to take anything.
Unajua nabii wa Bwana alikuwa amesema kwamba mimi siendi kupokea chochote.
But this guy, alipita mlango ya nyuma, and then he went for that money.
Lakini huyu mtu he passed through the back door na akaendea ile pesa na akadanganya pale
And he lied there that he had been sent by the prophet.
ya kwamba alikuwa ametumwa na nabii.
Some people at times, instead of telling people what should be done,
Wakati wengine watu wengine badala ya kuambia watu kile ambacho inapaswa kufanywa,
they will say maybe the two have said.
wanasema kwamba ni labda wale wawili wamesema,
And it is because of their benefit.
na ni kwa sababu ya faida yao wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So may the Lord help us.
Hebu na Bwana tusaidie.
But you see, when somebody has been judged,
Lakini naona wakati mtu amehukumiwa
is that others now are learning.
ni ya kwamba watu wengine sasa wanajifunza kutoka kwayo.
You know, it's like they are awakened. You know, it's like somebody hit your back.
Ni kana kwamba wanaamushwa, ni kana kwamba mtu anakugonga mgongoni.
But you know, the one who has been hit has gone to hell.
Lakini unajua yule mtu ambaye amegongwa ama amehukumiwa ameenda jehanamu.
Me, I'm praying that none of us who is seated here
Mimi ninaomba ya kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye ameketi hapa asihukumiwe.
will be judged. That's why before we leave,
Ndio maana kabla tuondoke
we will give an opportunity for anyone who wants to come before the Lord to repent and to receive Jesus
tutapeana nafasi kwa yote ambaye anapenda kuja mbele na kutubu na kumpokea Yesu
and start afresh to walk in the ways of the Lord.
na aanze upya kutembea katika njia za Bwana.
The book of 2 Chronicles 36, I'm almost through.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16.
36, sorry, 2 Chronicles 36.
Mambo ya Nyakati wa Pili 36.
The last book of 2 Chronicles.
Kitabu cha mwisho ya Mambo ya Nyakati wa Pili
You'll read from, or I can read this, verse 15 downwards.
mstari wa 15 na kuendelea chini nasema, haleluya.
Hallelujah. Are we there by a show of hand? Are we in 2 Chronicles?
Je, tuko pale, tuko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili?
Thank you. You can read together.
Asante, soma pamoja.
The Bible says, the Lord, the God of their fathers, sent word to them through his messengers again and again,
Biblia inasema Bwana Mungu wa baba zao akawapelekea neno kupitia wajumbe wake tena na mara tena,
because he had pity on his people and on his dwelling place.
kwa sababu alikuwa anawahurumia watu wake pamoja na mahali pake pa maskani.
But they mocked God's messengers,
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Bwana,
despised his words,
wakayadharau maneno yake
scoffed at his prophet until the wrath of God was aroused
na kuwacheka manabii wake mpaka ghadhabu ya Bwana ikawa juu, ikawa kubwa dhidi ya watu wake,
against his people, and there was no remedy.
dhidi ya watu wake, na hakukuwa na namna ya kuituliza.
He brought up against them the king of Babylonians,
Mungu akawainulia dhidi yao mfalme wa Wakaldayo
who killed their young men with the sword in the sanctuary,
aliyewaua watoto wao wana wao wa kiume kwa upanga ndani ya mahali patakatifu,
and spared neither young man nor young woman,
ambaye hakubakiza kijana mwanaume wala kijana wa mwanamke,
old man or aged.
wazee wala wakongwe.
God handed all of them over to Nebuchadnezzar.
Mungu akawatia wote mikononi mwa Nebukadneza,
He carried to Babylonians all the articles
akavichukua kwenda Babeli vyombo vyote
from the temple of God,
kutoka katika hekalu la Bwana,
both large and small, and the treasures of the Lord's temple.
vikubwa na vidogo, hazina za hekalu la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And the treasures of the king and his officials.
Na hazina za mfalme na za maafisa wake.
They set fire to God's temple
Wakalichoma hekalu la Mungu
and broke down the wall of Jerusalem.
na kuibomoa kuta ya Yerusalemu.
Hallelujah. The Bible says, the prophet of the Lord, they came to them
Haleluya. Biblia inasema nabii wa Mungu walikuja kwao
again and again.
tena na mara tena.
The messengers of God, they have come to us again and again.
Wajumbe wa Mungu wamekuja kwetu tena na mara tena, kila siku.
Every day, we listen to Jesus is Lord Radio.
Unajua tunasikiza ile kituo cha Yesu ni Bwana, anasema
He's saying, others scoffed at them.
unajua wengine waliwadharau, wengine waliwadharau,
Some of them despised them. Some of them posted bad things in the internet.
wengine wakaweka ile katika mtandao mambo mabaya mabaya.
But the truth is this:
Lakini ukweli ni hii, Mungu anahukumu dhambi.
God judges sin. He judges those who try to harm the prophets of the Lord.
Aliwahukumu wale ambao walijaribu kuwadhuru manabii wa Mungu, and he will judge again.
Na atahukumu. I remember there's somebody somewhere not in the church.
Mimi nakumbuka kuna mtu mahali ambaye hayuko kanisani,
And this person will post very bad things about the mega prophets of the Lord.
na huyu mtu angeweza kupeperusha mambo mabaya zaidi kuhusu manabii wa Bwana.
What happened to that person
Kile ambacho kilimtendekea mtu huyu ni ya kuogopesha sana, ya kuogopesha sana.
is very scary. Very scary. You imagine, for instance, you lose a child.
Unaweza kuanzia kwa mfano, unampoteza mtoto, umemfundisha huyu mtoto, umepeleka shuleni,
You have educated this child. You love this child. You know the cost that you incur in all this.
unajua unampenda huyu mtoto, unajua ile gharama ambayo umepitia yote kuhusu hii,
And because of your foolishness,
na kwa sababu ya upumbavu wako unampoteza huyu mwana mtoto.
you lose this child. When I looked at it, I remembered what the person was doing.
Napotazama mimi nakumbuka kile ambacho huyu mtu alikuwa anafanya.
Again and again.
Unajua mara na mara tena,
Don't mind those people post things in the internet.
usijali kuhusu wale watu ambao wanapeperusha mambo mabaya katika mtandao.
No, God will judge.
Mungu atahukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he says, this warning came again and again, many times.
Unajua nasema kwamba onyo hii ilikuja tena mara tena mara nyingi.
Maybe you are seated here, you are following online, and you are doing things that are not right.
Labda umeketi hapa unafuata katika mtandao na unafanya mambo ambayo si sawa,
And the Spirit of God is telling you,
naye Roho wa Mungu anakuambia tafadhali komesha, wacha.
please stop it. Then you say you stop it after 2 weeks or 1 week, you go back.
Na unawacha kwa juma mawili kisha unarejea.
One day, you'll turn back and you'll be a pillar of salt.
Siku moja utajaribu kugeuka na utakuwa ni ile nguzo ya chumvi.
I'm praying that none of us here
Naomba kwamba sio mmoja wetu hata mmoja hapa atenda katika mwelekeo huo.
will go that direction. I can read 2 or 3 books and then I finish.
Naweza soma maandiko mawili au matatu kisha nimalize.
The book of Acts chapter 5,
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5
about Sapphira and Ananias.
kuhusu Anania na Safira.
Are we there?
Je, tuko pale?
If you are there, say amen.
Kama uko pale sema amina.
Behind there, are we in the book of Acts chapter 5? Acts chapter 5,
Matendo sura ya 5 kuanzia mstari wa 3.
from verse 3. Then Peter said to Ananias,
Peter akamuuliza Anania,
how is it that Satan has so filled your heart that you have lied to the Holy Spirit
mbona shetani ameujaza moyo wako ili kwamba kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
and have kept for yourself some of the money you received for the land?
Ukaficha sehemu ya fedha ulizopata kutokana na kiwanja?
Did it not belong to you before it was sold?
Je, kabla haujauza hicho kiwanja si kilikuwa mali yako?
And after it was sold, was it the money at your disposal?
Hata baada ya kukiuza, fedha ulizopata si zilikuwa kwenye uwezo wako?
What made you think of doing such a thing?
Kwa nini basi umewaza hila kama hii moyoni mwako kufanya?
You have not lied to men but to God.
Wewe hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu.
When Ananias heard this, he fell down and died.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka chini na kufa.
And great fear seized all who heard what had happened.
Hofu kuu ikawapata wote waliosikia jambo lililokuwa limetukia.
Verse 9, Peter said to her,
Mstari wa 9. Ndipo Petro akamwambia,
how can you agree to test the Spirit of the Lord?
imekuwaje mkakubaliana kumjaribu Roho wa Bwana?
Look, the feet of the men who buried your husband are at the door, and they will carry you out also.
Tazama, nyayo za vijana waliomzika mumeo ziko mlangoni, wewe nawe watakuchukua nje.
Hallelujah.
Haleluya.
So they did a simple, we can call it a simple sin, lying. They lied.
Kwa hivyo walifanya dhambi ambayo waweza kuiita rahisi, walidanganya na hawakuwa na nafasi.
And they did not have an opportunity. And in verse 9 he's saying, how could you agree to test the Spirit of the Lord?
Katika mstari wa 9 anasema, na je, mumewezaje kukubaliana kumjaribu Roho wa Bwana?
You know, maybe some people can decide, okay, I don't know if it happens.
Unajua kuna watu ambao wanaweza kuamua, sijui kama utendeka.
Maybe a certain worshiper is here,
Huenda mwabuduo fulani yuko hapa na haupendi mwabuduo huyo.
and they don't like that worshiper. So those people who are playing keyboard might just decide to frustrate that person.
Kwa hivyo wale wacheza kinanda wanaweza kuamua tu kumharibia huyo mtu.
They agree to do the contrary.
Wanakubaliana kufanya kinyume.
And he's asked, why did you agree to do this?
Na anauliza, ni kwa nini mkakubaliana kufanya hivi?
And what followed was death.
Na kilichofuata ilikuwa ni kifo.
But he asked them another question.
Lakini akauliza swali lingine,
Why did you allow the devil to fill your heart?
ni kwa nini mliruhusu shetani awajaze mioyo?
Because the Bible says, out of the heart, from the outflow of the heart,
Kwa sababu Biblia inasema kutokana na utele wa moyo kinywa hunena.
the mouth speaks. So let's take time and read the Bible.
Kwa hivyo acha tuchukue muda na kusoma Biblia,
Be in the house of the Lord.
kuwa katika nyumba ya Bwana.
You know, even worship the Lord when you're alone.
Hata mwabudu Bwana unapokuwa peke yako.
Fill your heart with that which is holy.
Jaza moyo wako na kile kilicho takatifu, kwa sababu
Because you remember when the bad spirit was removed from somebody?
unakumbuka kwamba yule roho mbaya alipotolewa katika mtu, alienda nje
He went out and he came back 7 times stronger.
na akarejea akiwa na nguvu mara 7 zaidi, na hali ya mwisho ya huyo mtu ilikuwa mbaya zaidi.
And the condition of that person even became worse. You will write down the book of Isaiah 26, verse 8 to 13.
Utaandika kitabu cha Isaya 26 mstari wa 8 hadi 13.
But that scripture says,
Lakini hilo andiko linasema
when your judgments come upon the earth,
hukumu zako zinapokuja duniani,
the people of the world learn righteousness.
watu wa duniani hujifunza haki.
That when the judgments of the Lord comes
Kwamba hukumu za Bwana zijapo juu ya dunia,
upon the earth, upon somebody who has been warned again and again,
juu ya mtu aliyeonywa mara na mara tena,
other people will learn what is righteousness.
watu wengine watajifundisha haki ni nini.
They will say, I don't want to be like this person.
Watasema, sitaki niwe kama mtu huyu.
This person will go to sexual sin
Huyu mtu ataenda katika dhambi ya washerati na aje na achukue kipaza sauti
and come and hold the microphone and defile the people of the Lord.
na atie unajisi katika watu wa Bwana.
Then go back, do whatever you are doing.
Tena arudi afanye lolote analotaka,
You come and arrange seats with your sinful nature,
alafu nakuja na kupanga viti katika dhambi yako na kurudi.
and then you go back. So when you are judged, we may not know, but the neighbors will say, for sure that church this person goes,
Kwa hivyo unapohukumiwa, huenda tusijue, lakini majirani watasema, hakika huyu mtu kanisa analoenda,
their God is a serious God.
Mungu wao ni Mungu wa kumaanisha.
This guy was hiding things, but we have seen with our naked eyes
Huyu mtu alikuwa akificha vitu, lakini tumeona kwa macho yetu makavu kwamba Mungu amemhukumu.
that the Lord has judged them. Hallelujah.
Haleluya.
When you go home, you read the book of Proverbs 1:22 to 24.
Utakapoenda nyumbani utasoma kitabu cha Mithali sura ya kwanza 22 hadi 24.
You will find out there that the Lord is saying, when He asks you to repent, please repent.
Utapata pale kwamba Bwana anasema anapokuuliza utubu, tafadhali tubu, kwa sababu wakati utakuja ambapo atahukumu.
Because a time will come when you will judge. And the Bible says, the Lord will laugh.
Na Biblia inasema ya kwamba Bwana atacheka.
You imagine you have, a terrible, I don't know what, but judgment of the Lord.
Je, waweza kuwazia hukumu ya Bwana?
You are in a lot of pain.
Uko katika uchungu mwingi, uko katika kuugua kukubwa, na Bwana anacheka.
You are in a lot of agony. And the Lord is laughing. He is asking that you repent
Anauliza kwamba utubu kabla wakati huo kuja.
before that time comes. There was a king in the Bible
Kuna mfalme kwenye Biblia aliyeitwa Mfalme Ahabu.
called King Ahab. The Bible says
Biblia inasema
there was no person who was as evil as Ahab.
hakuna mtu aliyekuwa muovu kama Ahabu.
But when the Lord decided to judge,
Lakini Bwana alipoamua kuhukumu,
Ahab went and put on sackcloth,
Ahab alienda na kuvalia vazi la gunia,
walked very humbly before the Lord.
akatembea kwa unyenyekevu mbele za Bwana, na Bwana akasema, je, umemuona?
And the Lord says, have you seen him? He has walked with a lot of humility.
Ametembea kwa unyenyekevu mwingi, sasa sitamhukumu.
Now I will not judge him. It's also possible for you.
Inawezekana pia kwako,
It doesn't matter which sins maybe you are in.
haijalishi uko kwenye dhambi zipi, lakini kama ukiamua leo kumrudia Kristo,
But if you decide today to come back to Christ, to leave sin, to forsake sin, the Lord will forgive you.
kuachana na dhambi, Bwana atakusamehe.
As I read or I said, the book of Matthew 7:16, you have written, don't write it down.
Kama nilivyosema, kitabu cha Mathayo 7:16 mmeshaandika, msiandike tena.
Genesis 7:16
Mwanzo 7:16 na Mathayo 25, kwamba mlango utafungwa.
and Matthew 25, that the door will be shut. So as we stand up,
Kwa hivyo tunaposimama,
he sang, there's a song Pastor Dickens was singing.
kuna wimbo ambao mchungaji Dickens alikuwa anaimba.
I would ask you,
Ningewaomba,
God will call somebody to come and preach with a reason.
Mungu atamsababisha mtu aje ahubiri akiwa na kusudi.
For me, I don't know what lays ahead.
Kwangu mimi sijui ni nini kilicho mbele.
I'm just like you.
Mimi ni kama wewe,
It is just a privilege that was given today to come and share this word.
ni tunku niliyopewa leo nije nishiriki.